Meneja misitu wilaya ya Mufindi kutoka katika taasisi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, kwa Kiingereza wanaita Tanzania Forest Service TFS. Mwenyekiti pamoja na afisa mtendaji tuliwasiliana naye tukajadili mambo kadha wa kadha juu ya uhifadhi wa misitu na mazingira kwa ujumla. Tukawa tumekubaliana kwamba ni vyema basi tufanye kikao tuongee na wananchi wetu ili waweze kupata uelewa na elimu juu ya taratibu mbalimbali zinazohusiana na mazao ya misitu. Taratibu zifuatazo zitatakiwa kuzingatiwa. Tunaiona hii hapa, hili ni tangazo la serikali limetoka tarehe 24 mwezi wa 5 2019 mwaka huu, na ndio nitakalolitumia. Mwaka jana nadhani nilikuwa natumia huu mwongozo, lakini kwa kutokana na hili tangazo basi nitatumia tangazo hili hapa ili tuweze kupeana elimu juu ya tangazo hili ili sote tuweze kuelewana. Lakini cha kwanza kabisa nianze kusema hivi kwamba kwa sababu sisi wananchi tunayo maeneo ya kwetu, hayo marungule na yana miti au yana misitu, tuyatunze. Tunayo maeneo ya kijiji, yaani misitu ya vijiji, tuitunze. Tusiivamie ovyo ovyo tukaanza kukata kwa ajili ya kuchoma mkaa, kwa ajili ya mbao na vitu vingine. Hata hivyo tuseme hivi, mkaa haujakatazwa. Tunaelewana jamani? Mkaa haujakatazwa. Kinachotakiwa ni kuzingatia tu taratibu. Sasa ndio maana mwenyekiti anasema watu sasa mpaka wakiona ile gari ya maliasili wanatamani wajifiche. Kwa nini ujifiche? Kwa nini ujifiche? Ni kwa sababu hujazingatia nini? Taratibu. Kwa hiyo kuanzia leo sasa wananchi tuwajulishe na wenzetu kwamba jamani, biashara ya mkaa au matumizi ya mkaa iwe mbao hayajakatazwa, kwa sababu tumesema ni rasilimali. Rasilimali si maana yake inatakiwa ikunufaishe. Kilichopo tu sisi tuzingatie taratibu zinazotakiwa kujishughulisha na mazao ya misitu. Tutakuwa salama. Hata ukiona gari ya maliasili huna haja ya kukimbia. Tena ukiwaona unatakiwa uende ukawasalimia, jamani, vipi, karibuni. Sio uanze kukimbia. Kukimbia maana yake wewe ni mhalifu, haufuati taratibu. Kwa hiyo sasa wananchi, tunayo maeneo ya kwetu. Kwa maeneo ya kwetu au misitu tunayoitunza kwenye mashamba yetu, tusiende tu tukabeba shoka ukabeba panga lako asubuhi unaanza kuangusha miti, unaanza kuangusha miti, utatafutwa na utashangaa sasa hapa hawa jamaa mbona wananitafuta? Niwasomee taratibu zifuatazo. Uvunaji wa miti uvunaji katika misitu ya jamii. Tunayo misitu ya jamii, si ndivyo? Watu binafsi na taasisi. Ni taratibu zipi tunazotakiwa tuzizingatie tunapotaka kujihusisha na ukataji wa miti kwenye maeneo haya? Tunapotaka kuvuna miti kwenye maeneo yetu, tumeona hapa misitu ya jamii, misitu ya watu binafsi au miti ya watu binafsi pamoja na taasisi. Taasisi kama mashule haya, makanisa na taasisi zingine. Utaratibu ufuatao utatumika. Moja, anasema hivi: watu binafsi watatakiwa kutoa udhibitisho wa uhalali wa kumiliki misitu husika au miti ya kupandwa, yani hata miti ya kupandwa, kutoka serikali ya kijiji au kwa afisa misitu wa wilaya. Kwamba unapotaka kukata miti kutoka kwenye eneo la kwako, ndio tulichosema kwamba huamki tu ukaondoka na shoka lako chini. Wengine siku hizi mnatumia hii power saw. Bwana njoo, una power saw, njoo angusha hii miti. La, unatakiwa upate barua ya udhibitisho au uhalali wa kuimiliki hiyo miti kutoka kwenye serikali ya nini? Kwa hiyo sio usiwadharau wenye vitu wa vijiji au watendaji wa jiji, kwamba lazima upate udhibitisho kutoka kwao kwamba bwana, mimi Maganga, wao ndo wanakutambulisha na wakutambulisha kwa ofisi ya maliasili. Maganga kutoka kijiji cha Maduma ameomba kuvuna miti yake, ni miti yake halali. Kama umemuzia mtu mwingine, barua iseme Kwamba bwana Maganga amemuuzia mtu fulani miti yake. Hivyo na huyo Maganga, huyo mtu anataka labda akate hiyo miti kwa ajili ya shughuli kadhaa, labda kwa ajili ya kuchoma mkaa au kwa ajili ya mbao au kwa ajili ya kuni. Ile barua itajieleza. Kipengele cha pili kinasema uvunaji utaruhusiwa mara baada ya ukaguzi wa miti kufanyika na kuthibitishwa na afisa misitu kuwa miti hiyo imefikia kiwango cha kuvunwa. Afisa misitu wa wilaya atapima kipenyo cha miti kabla haujaangushwa. Kwa hiyo sasa ndio maana ile barua yako ya udhibitisho itakayotoka kijijini itakuja kwa afisa misitu. Afisa misitu atakuja atakagua hiyo miti, ataiona bwana hii miti, atakushauri. Ndio watu wasema sasa utaalamu, ushauri wa kitaalamu. Bwana utakata labda mti huu na huu na huu na huu na huu. Ndio utaratibu unaotakiwa kufanyika. Maombi ya kipengele cha tatu, maombi ya uvunaji katika misitu ya jamii na taasisi. Misitu ya jamii na nini? Kama mashule haya yatapelekwa kwa mmiliki wa msitu husika kwa maandishi na kuthibitishwa na serikali ya kijiji na afisa misitu. Aidha, kwa misitu ya watu binafsi, mmiliki wa msitu atatakiwa kupeleka taarifa kwa serikali yake ya kijiji na afisa misitu wa wilaya. Uvunaji wa miti 4. Uvunaji wa miti wa miti ya asili kutoka katika mashamba ya watu binafsi kwa ajili ya biashara. Hapa tuelewane sasa vizuri kwamba uvunaji wa miti ya asili kutoka katika mashamba ya watu binafsi kwa ajili ya biashara utalipiwa mrahaba 100% baada ya kuthibitishwa na serikali ya kijiji na afisa misitu wa wilaya. Kwamba una shamba lako wewe mwenyewe binafsi, unataka ukate ile miti kwa ajili ya biashara. Ninamaanisha nini? Kwa mfano unataka ukate miti uchome mkaa au uuze kama kuni au upasue mbao. Sasa malipo yoyote yale utakayoyafanya kwa serikali utalipia kwa 100%. Maana yake ushuru wote, kama ushuru labda ni 10,000 kwa mfano kwa junia, kwa mfano junia sisi serikali kuu tunatoza 12,500 junia moja la kilo 50. Junia la kilo ushuru wake ni 12,500. Kwa hiyo kama unataka ukate hiyo miti uchome mkaa uuze huo mkaa kama biashara, sasa utalipia ushuru wa kila junia 12,500. Wewe uli wana maduma. Ehe. Kipengele cha tano. Na hivyo sasa kama unataka uvune kwenye hilo eneo la kwako la kwako, kipengele cha tano niongeze hiyo utaratibu wa tano. Kwa ajili ya matumizi ya kwako nyumbani unalipia 20%. Tumeelewana jamani? Mfano nimesema junia ni 12,500, 20% ni shilingi ngapi? Wana mahesabu, pigeni mahesabu haraka haraka hapo. 12,500. Je, sasa nimevuna na majunia yangu labda 10. Majunia 10 maana yake ni shilingi sawa sawa na 125,000. Je, 20% yake ni ngapi? Ni sawa sawa na 25,000. Kwa hiyo maana yake nina majunia 10 ninataka nivune nitumie kwa matumizi yangu nyumbani. Siuzi, sio ya biashara. Nalipia ushuru asilimia ngapi? 20. Tunaelewana jamani?
Nishukuru sana kwa kufuatilia pale ambapo hamjaelewa. Nawashukuru sana. Leo tumeelewa kwamba faida ya misitu, wenzetu wametoa elimu kwa undani zaidi. Nadhani kutoka kwenye mkutano huu tutakuwa mabalozi wa watu wengine ambao hawajafika. Sitategemea kwamba pengine mtu avamie eneo bila kufata utaratibu. Masharti wameeleza sio magumu. Unataka kulima, fika ofisini hapa, utaandikiwa barua, utafika ofisi ya maliasili. Lakini pia ofisi ya maliasili ni washukuru sana. Tulivyowaomba kwamba mfike muongee na wananchi hawa, hamjasita. Tunawashukuru sana. Pale tutakapowahitaji tunaomba karibu sana. Lakini vile vile tunaomba pengine watu hawa wanajua watapiga foleni pale. Tunaomba chonde chonde watendewe haki, taratibu ziende kwa wakati ili kusudi waendelee na shughuli. Nategemea kabisa kutoka leo Maliasili watakuwa marafiki wa Maduma. Karibu sana pale tutakapowahitaji. Baada ya kusema hayo, wananchi, niseme asante sana. Basi msisahau kuandika mahudhurio, niseme mkutano umefungwa.